Vitu yenye Mbadi alikuwa anavalishwa, hizo vitu ilitoka wapi? Zile ni karaya tu, zile ni mkeka, zile ni mkeka. Na mimi nawaambia sisi kama timu Linda Wananchi, Mbadi hata ufanye nini, Ruth Odinga amesema wewe ni msaliti, na hapa mbele watasema ukweli. Na tukijua tu Mbadi, tukijua tu vitu kitu yenye iliua Raila Amolo Odinga, wewe utaenda mbio mbio, wacha tu mbio, kwa sababu hapa mbele ukweli itasemwa, ukweli itasemwa. Mimi nashangaa wa Kenya, Mbadi anaenda Mombasa na Arati anasema ati serikali ipee party ya ODM 12 billion na Mbadi ndiye ako kwa treasury. Asante sana. Mimi Yesu Lawyer, kijana wa Jacaranda hapa. Saa hii nimeshaingia kwa kazi yangu, hii ndio kazi yangu, hii ndio kazi. Nikitoka hapa mnaona hii maua, hii ndio kazi. Sasa munione vizuri. Mimi nataka kuongea na Wakenya kidogo. Juzi niliona huyu jamaa kutoka karibu na Tanzania anaitwanga nani? Oh, Mbadi. Oh, anatoka huko Suba. Juzi nilimuona ati yeye amechukua mabasi, amechukua basi, amechukua hao wazee wa Tanzania, wengine walikuwa wanatoka huko Rwanda, ati anawaleta hapa, anawaingiza ati Mbadi akuwe patron. Tangu lini? Na mjaluo mgani? Vitu yenye Mbadi alikuwa anavalishwa, hizo vitu ilitoka wapi? Zile ni karaya tu, zile ni mkeka, zile ni mkeka. Na mimi nawaambia sisi kama timu Linda Wananchi, Mbadi hata ufanye nini, Ruth Odinga amesema wewe ni msaliti, na hapa mbele watasema ukweli. Na tukijua tu Mbadi, tukijua tu vitu kitu yenye iliua Raila Amolo Odinga, wewe utaenda mbio mbio, wacha tu mbio, kwa sababu hapa mbele ukweli itasemwa, ukweli itasemwa. Mimi nashangaa wa Kenya, Mbadi anaenda Mombasa na Arati anasema ati serikali ipee party ya ODM 12 billion na Mbadi ndiye ako kwa treasury na amesimama hapo kando anatuangalia hivi, na yeye ndiye inastahili release pesa. Hiyo mchezo hatuwezi, hiyo mchezo hatutaki bwana. Wengine wazee wako nyumbani, Mbadi anaenda kununua Waswahili Mombasa, wengine wanatoka huko Uganda, wengine wanatoka Kampala, wanakuja ati Mbadi akuwe ati patron wa Nairobi, ati ya ODM. Tunajua mchezo yenye rais anacheza saa hii. Rais ndiye aliweka Oburu akuwe party leader. Saa hii Oburu ni mbaya, anataka kati ya Joho na Mbadi mtu akuwe party leader, na tumeshajua mapema na tutakubali, hatutakubali. Tangu lini Mjaluo? Mbadi tunajua kwao, alijenga tu pale, tunajua kwao. Joho tunajua kwao. Oburu Ruto ndiye aliweka, Ruto ndiye aliweka Oburu, sio wananchi, sio watu wa ODM. Ruto ndiye aliweka Oburu kwa State House akuwe party leader.
Na kwa kina Babu Owino najua.
Leo Mbadi ndiye anataka kukuwa party leader na ule Joho.
Unakuanga so primitive sana wewe.
Kuanzia lini? Kuanzia lini? Kuanzia lini? Kuanzia lini? Kuanzia lini?
Swali kuna swali hapa.
Nataka niwaambie, nataka niwaambie, nataka niwaambie, Ruto wewe unajua, umeshajua.
Wewe zoeanga tu hiyo Babu Owino wewe siku moja wewe.
Nataka mjue,
Zoea tu.
Kwanza unanizoea.
Na nakwambia zoeanga tu.
nataka mjue, nataka mjue party
Haya.
Unizoea zoea aje.
leader James Bob Aggrey Orengo.
Siku moja utatoka mbio yenye unaenda.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Unitoe wacha.
Asanteni.
Mi sitakutoa.